Maelfu ya wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema wamezuia msafara wa naibu waziri mkuu mkoani humo. Maelfu ya wafuasi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo leo ambao walijitokeza katika maandamano ya amani ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi yaliyoandaliwa na chama hicho leo mkoani Mbeya, wamediriki kuzuia msafara wa naibu waziri mkuu Dotto Biteko alipokuwa ziarani jijini Mbeya. Maandamano hayo ya awamu ya tatu yaliyotanguliwa na maandamano ambayo yalishafanyika jijini Dar es Salaam na jijini Mwanza, leo hii siku ya Februari 20 yamefanyika tena katika jiji la Mbeya, ambapo maandamano hayo yalikuwa na ruti kuu mbili. Ruti ya kwanza ambayo ilianzia Uyole ikiongozwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini ruti nyingine iliyoanzia Mbalizi ikiongozwa na mwenyekiti mwenyewe Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa ruti ambayo ilikuwa ina utata na pengine niseme vurugu ni ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambayo hii ruti ilikuwa ni kutokea Uyole kuelekea katikati ya jiji la Mbeya, ambapo maandamano hayo yakiwa yameshaanza, ikiwa njiani ghafla ukatokea msafara wa naibu waziri mkuu, na ambapo wao huo msafara yaani kwa kawaida tu kwa taratibu za kiitifaki za kawaida huo msafara ulitakiwa upishwe, lakini kutokana na misimamo mikali ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akawaamuru wale ambao walikuwa wanaandamana nao kwenye msafara huo ni kwamba watu wote wasiondoke barabarani. Akasema hii barabara leo ni barabara ya maandamano, kwa hiyo hata watu ambao wako pembeni wasogee barabarani, na ambaye yuko nyuma na gari lake basi asubiri nyuma, na ambaye yuko mbele basi akae pembeni asubiri hayo msafara wa maandamano upite. Sasa wakati wa msafara wa pili ambao umeanzia Uyole ambao ukiongozwa na makamu mwenyekiti wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbali na kutumia maandamano hayo kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, Chadema na wafuasi wake imeyatumia maandamano hayo kutoa wito kwa serikali kutatua changamoto za ugumu wa maisha unaosababishwa na mfumuko wa bei. Na katika maandamano hayo baadhi ya washiriki waliimba nyimbo mbalimbali, ambapo wengi wakikusudia kufikisha ujumbe kwa kilio cha ugumu wa maisha, hicho kilio kifike kwa serikali. Lakini pia na nyimbo hizo zilisema ili mafuta yasipande bei, sukari isipande bei, Watanzania tuamue kwa pamoja, tusirudi nyuma. Wengi wao walikuwa wamevalia sare za Chadema, lakini wakiwa wamebeba bendera za chama hicho na mabango mbalimbali. Wakati wakitangaza maandamano hayo, viongozi wa Chadema walisema yatakuwa hayana kikomo hadi pale serikali itakapofanyia kazi mapendekezo yao. Yaani kwamba Chadema huku kuandamana kwao sio kwamba watamaliza kesho au kesho kutwa. Yaani wanadai kwamba maandamano hayo yatakuwa hayana ukomo. Lakini kwa sasa wameanza na majiji, kwamba walianza Mwanza, walianza Dar es Salaam, wakaenda Mwanza, na leo hii yamefanyika Mbeya, na wanadai weekend ijayo nafikiri tarehe 20 na tarehe 24 watafanya jijini Arusha. Sasa kitu ambacho kimeshika headlines za vyombo vingi vya habari ni kitendo cha Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema kwa upande wa Tanzania Bara, yeye pamoja na kundi kubwa la wafuasi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuzuia msafara wa naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dotto Biteko usipite, wakidai kwamba kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa au ya jiji la Mbeya wana taarifa kwamba leo ni siku ya maandamano. Kwa hiyo kupitisha msafara kwa wakati wao ambao wako barabarani ni kama kutaka kuvuruga maandamano yao. Umeona? Kwa hiyo ni hali ambayo ilizua hali ya tafrani na kama zilisababishwa vurugu hivi, na kwa baadhi ya videos ambazo pia hata hapa nimeziweka, wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa wakiimba nyimbo mbalimbali zenye lengo la kufikisha ujumbe hasa kwa polisi. Na ukisikiliza hizi nyimbo ambazo walikuwa wakiziimba hapa, wanasema mbona Makonda alifunga barabara, kwamba wanadai kama Makonda alifunga barabara na ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, wao pia wako na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa nini wao wasiruhusiwe kutumia barabara kama ambavyo Makonda alifunga barabara? Hali ambayo ilizua sintofahamu kwa kipindi fulani cha muda mpaka pale ambapo msafara wa naibu waziri mkuu ulipoamua kupitia njia za vichochoroni, yani Wakaamua kuepusha shari, wakapita njia za pembeni ili waendelee na shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo hichi kitu kimezua hali fulani hivi ya kwamba watu wanauliza, bwana huyu Tundu Lissu anajiamini nini mpaka kuamua kufunga barabara ili kuzuia msafara wa naibu waziri mkuu usipite. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiuliza maswali sana, lakini pia kuna baadhi ya wadau hasa mitandaoni sasa wao ni kama wanapongeza hivi kwamba kama kuna haki ambazo watu wa chama tawala wanapewa, basi kusiwe na tofauti kubwa sana na ambayo wanapewa watu wa vyama vya upinzani, kwamba kama Makonda alipewa nafasi ya kufunga barabara, basi na watu wa upinzani nao pia wapewe nafasi ya kutumia, hata kama wasifunge barabara, basi wapewe nafasi ya kutumia barabara hizo. Kwa hiyo hii imezua hali ya sintofahamu au imeshika vyombo vingi sana vya habari, hasa vyombo hivi ambavyo vinaendeshwa kwa njia za mitandao. Wengi hasa wakilizungumzia swala hili kwamba huyu Tundu Antipas Lissu anajiamini nini hasa mpaka kuchukua maamuzi hayo ya kuzuia msafara wa naibu waziri mkuu. Umeona? Lakini pia kuna wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakichapisha habari hizi mitandaoni, umeona? Wakichapisha habari hizi mitandaoni na wakiweka maoni yao, umeona? Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa Boniface Jacob amesema hivi, amesema asante sana rafiki yangu naibu waziri mkuu Dotto Biteko kwa kuungana nasi katika maandamano ya amani. Hii ndio Tanzania tuitakayo. Ila siku nyingine shuka kidogo utembee, usiandamane katika magari. Epuka matapeli ya mitandaoni. Yaani huyu Boniface Jacob yeye ni kama anampongeza sasa, anampongeza naibu waziri mkuu kwa sababu anasema kitendo cha naibu waziri mkuu kutaka kupita kwenye maandamano ni kama na yeye pia alikuwa anataka kushiriki hayo maandamano. Kwa hiyo yeye anampongeza na anamwambia wakati mwingine usiishie tu kwenye gari. Kwa hiyo nakusihi ushuke ili uungane na sisi kwenye maandamano. Umeona? Lakini mheshimiwa mwenye Jongwe Joseph Mbilinyi amesema hivi, amechapisha hapa, amesema Uyole tayari kwa maandamano na mama zangu wa Mbeya, hawa ni bibi zako na wako kudai haki. Wewe kijana unaendeleaje kulala tu? Umeona? Hapa amepost picha yuko na akina mama, wanadai hao ni wako Uyole hapo. Kwa hiyo anasema ujumbe ambao naona Joseph Mbilinyi hapa anajaribu kuufikisha ni kwamba kama hawa wa bibi wanajitokeza kwenye maandamano kudai haki, je, wewe kijana kwa nini umelala hauamki kwenda kudai haki yako? Lakini pia masaa 9 aliyopita huyu mheshimiwa Joseph Mbilinyi alichapisha kwenye ukurasa wake wa Twitter zamani, nini, ukurasa wake wa X zamani Twitter, aliandika hivi: Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dotto Biteko, nasikia huko Mbeya Mainiga, karibu kwenye maandamano ya wananchi, tutakupa nafasi ya kuzungumza ili uwaambie umma wa Tanzania ni lini watapata umeme wa uhakika. Umeona? Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, haki hicho kitu ambacho Sugu alikuwa ana wish hakikutokea. Umeona? Lakini kuna mtu hapa akamjibu akasema, sina uhakika kama mlimpa hii ratiba yenu mapema. Kama mtampa nafasi ya kuzungumza, nafikiri kila mtu atabaki na ratiba zake, yeye apite na nyie muandamane. Mwisho mkutane viwanja vya Rwanda Nzovwe, muwaelezee watu walioshiriki maandamano ni nini mnakilenga. Tanzania inahitaji siasa safi na elimu. Mbona haya ni miongoni mwa maoni ya wadau ambao wana comment, wanaweka comment zao kwenye hii posti ya Jongo. Lakini kuna mtu amesema hivi, nasikia alikuwa Ruangwa huko, nadhani ndio maana leo Tukuyu na Kyela hawajakata umeme. Kwa hiyo kuna mtu anasema kitendo cha naibu waziri mkuu kuwepo huko Mbeya na nini, kwa hiyo kuna sehemu hazijakata umeme kwa sababu yeye yupo pengine. Kuna mtu anasema hivi, Jongwe hawa jamaa hawajielewi kabisa, najaribu kuwafikiria sipati majibu. Hivi kuna jiji korofi kama Dar es Salaam kwenye chawa nchi nzima, ila walichemka kuzuia maandamano ya Chadema. Sasa DC na mshauri aache hiyo michezo. Umeona? Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakiweka maoni yao kuhusiana na kile ambacho Chadema wamekifanya au wanaendelea kukifanya nchi nzima, ni pamoja na kufanya maandamano ya kudai haki yao ya kikatiba Ya kudai haki ya kupata katiba mpya, lakini pia serikali ipunguze ugumu wa maisha. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakidai kwamba huu ugumu wa maisha umekuwa ukimwathiri kila mmoja kwenye taifa hili. Kwa hiyo Chadema watakuwa na maandamano mengine sehemu zingine, kwa sababu leo imefanyika Mbeya, kwa hiyo inatarajiwa kuwa itafanyika na Arusha. Kwa hiyo baada ya Arusha tusubiri tuone ni jiji gani litafuata. Kwa hiyo nikusihi sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii.